Baada ya Yanga jana kucheza na Pamba na kumpiga goli 3 kavu. Pamba ameingia kwenye ligi, mechi yake nadhani ni ya kwanza yamekula goli 3 kutoka kwa Yanga. Leo sasa ni Fountain Gate. Ni Fountain Gate na Simba. Huyu Fountain Gate at least afadhali yeye toka mwaka jana alikuwa kwenye ligi, ina maana tayari huyu anajua ligi, ana kitu cha kufanya. Sasa leo tutamuona kwa Simba atafanya nini. Tutaona leo Fountain Gate na Simba, Fountain Gate atafanya nini kwa Simba. Tunatarajia vitu vingi sana vinaweza kutokea kwa sababu mpira hautabiriwi. Yaani unaweza kusema mechi hiyo ni rahisi kwa Simba sana, lakini Fountain Gate wakaja na kitu cha ajabu kikamshangaza. Hivyo yote mnatakiwa kutegemea kwamba inawezekana Fountain Gate afungwe au Fountain Gate amfunge Simba. Hayo yote yanawezekana, lakini Simba anataka kuonyesha watu kwamba kwa msimu huu amefanya usajili na usajili wake umekidhi vigezo. Anataka kuonyesha watu sasa kwamba yeye ana timu nzuri. Sasa leo kweli hii mechi itakuwa ni ngumu sana, sababu Simba anataka kuonyesha uwezo wake kwamba yeye amesajili na amezingatia kila kitu cha ili wakati anasajili. Na Fountain Gate anataka sasa kuonyesha kwamba yeye amekaa kwenye ligi sasa amezoea. Sasa tunasubiri ni saa 1 ya usiku mechi ndio inapigwa, tuone naye Simba atafanya nini kwa Fountain Gate wakati Yanga ametoka kumkata Pamba Jiji goli 3-0 jana. Leo sasa ni Simba na Fountain Gate. Hawa ni timu moja, timu za sehemu moja hawa jamaa. Sasa leo tuone itakuwaje, lakini mimi sina shaka na Simba, naamini anaweza kutuonyesha muujiza, yani anaweza kumkanda yule mtoto kweli kweli. Lakini pia tusitumaini sana haya mambo, kwa sababu mpira hautabiriki siku zote. Anaweza Fountain Gate akamletea kitu cha ajabu leo mkashangaa. Huo ndo mpira ndugu zangu.